Habari zenu, karibuni darasani. Leo tunakwenda kubana hii Bantu pamoja na ponytail, mkia wa farasi. Yeah, jina langu mimi ni Farida Othman. Kama ndo mara ya kwanza unaniona, basi hakikisha una subscribe channel hii na karibu sana katika madarasa yetu. Kuna wale ambao ni tayari mlikwisha kusubscribe na mmerudi tena darasani, karibuni tena. So, nitakachokifanya nitabana upande wa nyuma hivi, sawa? Alafu huu upande wa mbele nitakuwa nachukua nywele kidogo kidogo. Zingatia usitumie product nyingi. Mfano ni gel, usipake gel nyingi no matter what. Nywele ya mtu ni natural au nywele ya mtu ni ina dawa, hivyo yani nywele ni laini ngumu, usitumie gel nyingi. Sawa, na unapofunga na uzi make sure kwamba inakuwa secure vizuri kiasi ambacho mteja hawezi kuhangaika labda nywele inafunguka, sawa? Kwa baada hapo utakuwa unachota nywele kidogo kidogo unalaza, kidogo kidogo unalaza, sawa? Wakati naendelea kufanya hii process, naomba nikukumbushe jambo moja. Kuna wale ambao mnatamani kujifunza mafunzo katika vyuo vyetu. Karibuni sana chuoni kwetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote. Chuo chetu sisi kimesajiliwa na uzuri ni kwamba mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Sawa, tunafundisha kusuka, tunafundisha makeup, tunafundisha rangi, masuala ya kubandika kucha, tunafundisha masuala ya lace wig, saluni kwa ujumla, kuosha, kuset. Karibuni sana. Sawa, mafunzo yetu sisi ni ya uhakika na unapokuja kusoma kwetu, mimi nikwambie tu hautojutia. Karibuni. Kuna wale ambao mnahitaji online class pia zipo, utalipia shilingi 12,000 tu. Namba ni hiyo ambayo unaona katika screen yako. Sawa. So ninachokifanya nitakwenda kuzilaza nywele zangu hizi upande wa nyuma kama hivi ambavyo ninalaza. Kwa baada ya kuzilaza nywele hizi upande wa nyuma, sasa nitakwenda kuendelea na ile ambayo itakuwa ni hatua nyingine. Laza nywele kidogo kidogo, sawa? Chota kidogo, laza, chota kidogo, laza. Baada hapo utakuja kupata yale matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Okay? Kuna wale ambao wataanza kuuliza, madam unatumia jeli gani? Okay? Au madam unatumia nini wakati unabana nywele? Jamani, kama unahitaji kujifunza zaidi, karibuni sana katika madarasa yetu ya live. Lakini kama pia unahitaji kujifunza na huwezi kufika katika madarasa yetu, na madarasa ya online kama hivi, utalipia shilingi 12,000. Kule tutazidi kusoma kwa undani zaidi na zaidi. Sawa? Zipo product nyingi kulingana na nywele ya mteja. Mteja mwenye nywele ngumu ana jeli yake, mteja mwenye nywele laini, mteja ambaye ameweka dawa, ambaye hajaweka dawa. Sawa, zipo product ambazo zitakupa matokeo mazuri. Tunaelewana? Kwa nitalaza nywele zangu hivi. You see? Nitakuwa nalaza nafunga, nalaza nafunga. Alafu sasa baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ile hatua inayofuata. So, baada ya hapo sasa tutakwenda kuzilaza nywele zetu zote nyuma, itakuwa kama hivi. Nywele yangu mimi ni ndefu, kwa hiyo nitakwenda kuisuka kama kaji, sijui nikwambie kama kanini, kama kakibutu hivi upande wa nyuma, sawa? Na hata kama nywele zingekuwa ni sio ndefu sana, tungesuka alafu tungeshona hivi. Tutashona kwa kutumia uzi na sindano kwa sababu tunataka hii nywele ikae muda mrefu. Baada hapo tutakwenda kuchukua nywele yetu ya kawaida tu. Mi huwa natumia mara nyingi Glamour Zanzi au Superstar au Barbie XL, zote ni nzuri. Sawa? Haya, baada hapo nitachukua hii hapa ambayo ni Sensation Braids, nimesahau kutajia pamoja na Sensation. Alafu baada ya kuifunga sasa Sensation yangu nitatumia bunda mbili kwa sababu bunda moja litakuwa ni chache sana. Nitaifunga hivi. Na kwa nini nimetumia Sensation? Kwa sababu nywele ya mteja wangu mimi by nature ni laini sana. You see? Kwa hiyo kwa kuwa ni laini, nikisema nitumie rasta nyingine ambayo itakuwa labda ni ngumu, haito match. Sawa, japo kuna uwezekano wa kutumia rasta nyingine. Sawa, lakini haito match. Ukitumia Sensation hivi kwa mtu ambaye ana nywele laini kama huyu, ita match na mtu anaweza akaona kama ni nywele tu ya mteja wako. Kwa baada ya hapo tutashona alafu tutairudisha upande wa nyuma. Unaweza ukashona tena, nilikwambia inabidi nywele yetu iwe imara, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunaweza tukashona tena, alafu baada ya hapo sasa tunaenda kuzungusha kibanio chetu. Sawa? Kwa Kwa hiyo kwa wale ambao ni wageni jamani, tunazidi kuwakaribisha kwenye madarasa yetu muweze kujifunza zaidi, madarasa ya live pamoja na madarasa yetu ya online. Sawa, baada hapo tutachukua kanywele kadogo, tutakwenda sasa kukazungusha. Hapa tunataka ule mkia wetu wa farasi uonekane. Umakini unahitajika, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutaenda kuzungusha hivi. Baada hapo tutakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final touch. Katika style hii mteja unaweza ukamshauri akapata style mbili tofauti. Style ya kwanza ni hii ambayo mkia wa farasi utakuwa kama umening'inia, alafu style ya pili itakuwa ni ule mkia wa farasi kama tumeuzungusha, ambapo mwisho wa siku huwa tunaita ni Bantu style, si ndio hivyo? Au wengine wanasema knot, yani vyovyote tu yeah. Kwa hiyo baada ya hapo, yeah, you see, umeona inavyokuwa. Umeona ponytail inavyokaa vizuri. Umeona dada alivyopendeza. Na nikwambie tu kwa wale ambao mtakuja kubana kwetu, yani nywele ni nzuri na unakaa nao muda mrefu. Baada hapo hii unaweza ukaizungusha and then ikakaa kama hivi. Sawa. Niseme asante kwa wale ambao umeamua kutufuatilia, lakini pia karibuni sana mpate kujifunza zaidi. Namba zetu ni hizo ambazo nilikuonyesha kwenye screen mwanzoni. Nikukumbushe, jina langu mimi ni Farida Othman. Hakikisha una subscribe channel hii kwa mafunzo mengi mazuri zaidi. Asante na kwa